Na mtazamaji, karibu kwenye sehemu yetu ya pili ambapo pia huwa wakati mwingine tunakuwa na mahojiano. Leo tuna mahojiano pia vile vile, ikiwa ni siku ya Alhamisi, tunaangazia masuala ya mazingira ya wanyama na tunaye mwanamazingira ambaye tuko naye hapa studio, atatuelezea zaidi na harakati zake, lakini tukukupa taarifa, mahojiano yetu tunaangazia zaidi katika uhifadhi wa mazingira ya hasa sio wa mnyama ndovu peke yake, bali tunaangalia kwa ujumla. Maanake tunapomhifadhi mnyama huyu unakuwa umehifadhi yale mazingira ambayo pia wanyama wengine wanaotegemeana. Ni katika siku za hivi majuzi kumefanywa ripoti mbalimbali, mtazamaji, miaka michache tu iliyopita, ambayo ripoti zenyewe zinaashiria kwamba idadi ya huyu mnyama inaendelea kufifia, sio hapa Kenya peke yake bali hata Afrika kwa ujumla. Sehemu za Afrika Kusini kule pia ni mambo ambayo yamekuwa yakifanyika mara nyingi kutokamana na changamoto nyingi ambazo zinazomkabili mnyama ndovu sehemu ama mazingira ambayo yuko. Mara nyingi amekuwa akiuliwa kutokamana na meno yake, wengi wanaita meno, lakini zile pembe ambazo zinachukuliwa, zinauzwa, zinafanyiwa biashara hususan katika mataifa ambayo yako Asia ya mbali kule. Pembe hizo zinathaminiwa sana na mambo kama hayo. Lakini kumekuwa na kampeni za kuhakikisha kwamba mazingira yake yanalindwa na mnyama mwenyewe analindwa, katika kuhakikisha kama vizazi vijavyo pia wanapata kumwona mnyama huyu na idadi yake pia inaendelea kukua. Mojawapo ya watu ambao wamekuwa katika mstari wa mbele kuhakikisha kwamba ama mchango wake anahakikisha kwamba anashiriki katika kumhifadhi ni Bwana Jean Nyamu. Karibu sana katika studio zetu. Umekuwa katika mstari wa mbele kuhakikisha kwamba mnahifadhi haya mazingira.
Asante.
Hata wakati mmoja ulifanya matembezi na kutoka sehemu ya Marsabit kama sijakosea,
Nairobi Marsabit.
na ukarudi hapa jijini. Hivi sasa kuna mipango mingine inayoendelea. Kwanza kabisa lakini tuelezee takwimu zinasema nini, utafiti unasema nini kuhusiana na idadi ya hawa wanyama?
Asanti sana. Kwanza nishukuru sababu ya nafasi hii ambayo mwenyewe umenitoa.
Ndio.
Kwa kweli kama ulivyotoa utangulizi ni kwamba bali na kupoteza idadi ya wanyama wengi wa porini, vile vile mazingira yake yako kwenye hatari. Nimeona nafikiri ni mwezi jana takwimu zimeonyesha ya kwamba hata si wanyama wa pori peke yake, hata ng'ombe wa Masai ambao tunawaona mjini, takwimu zao zimekuwa dogo sana.
Naam. Aha. Aha.
Na hii yote inasababishwa sababu mazingira ambayo tunasema kwa kimombo grazing areas zimekuwa haba sana, sehemu za lishe.
Ndio. Sehemu za lishe.
Kwa mfano maeneo kama ya Tsavo ambayo yanajulikana sana kama ni maeneo ambayo hayana ugonjwa, maeneo kama Samburu tumeona vita ambayo imekuwa kule, kumekuwa na changamoto sana.
Ndio. Aha.
Na mnyama ng'ombe anapopata shida zile, vile vile mnyama wa pori ako kwenye hatari.
Aha. Aha.
Kwa sasa hivi Kenya Wildlife Service na wadau wengi sana wako kwenye harakati za kuhesabu ndovu maeneo ya Samburu, Laikipia, Marsabit.
Aha.
Na hii hesabu inafanyika ama kuhesabu huku kunafanyika baada ya miaka 4.
Ndio.
Miaka ile minne tulikuwa na idadi ya 6,000 tembo kule. Lakini tunaona kwamba kulingana na shida ama kupatikana na shida zenye tembo amepata kule maeneo ya Samburu, idadi ile kuna uwezekano itashuka kidogo.
Ndio. Aha.
Na tumeona kwamba wanyama wengine kama swara, simba vile vile wako kwenye hatari sababu mwingiliano wa binadamu na wale wanyama pori na wananchi wanaleta ng'ombe zao kule bugani, kuna vita kali sana.
Aha.
Kwa hiyo bali na mnyama tembo kuwa kwenye harakati hizi ama kuwa kwenye hatari za kuangamia, vile vile maeneo yake ambayo tunasema ni maeneo ama maeneo ya conservation, eneo ile imekuwa haba sana sababu wanadamu tumeongezeka sana. Vile vile kaunti zetu hazina mipangilio thabiti sababu tunaangazia tu kilimo lakini hatuangazii mambo na uhifadhi.
Aha. Ndio. Aha. Ndio maana ukaja na kampeni hii ya kuhakikisha kwamba unahifadhi huyu mnyama vizuri sana.
Naam, sababu unapomhifadhi tembo, tembo anakunywa maji lita 240 na anakula chakula uzito wa kilo 300. Tunapompea nafasi nzuri sana, tunapomuhifadhi vizuri, tunasema hata fisi, mnyama mdogo ako kwenye, tunasema kwa kimombo ni keystone species ama flagship species. Yani mwenyewe anaangazia wanyama wengine wote. Na kile ambacho kilinifanya nitoe matembezi haya ambayo kauli mbiu yake ni tunasema meno si ya binadamu lakini meno ni ya tembo. Lakini tumejumuisha wanyama wote sababu cha msingi tunapigana Na ignorance ambayo tunasema ignorance imekuwa kwa kila mtu, yaani watu hawataki kuona wanyama wa pori.
Aha.
Lakini hali nimeona ya kwamba kwa nini wananchi wa Kenya hawataki wanyama wa pori? Mimi ni msomi wa sayansi, nimefuatilia sana eneo yote yenye tuko na buga zetu.
Ndio. Aha.
Zamani zile yalikuwa ni maeneo ya wananchi ya kufuga ng'ombe, lakini serikali ya mkoloni walifukuza wananchi maeneo yale na wakaifanya buga za wanyama pori kama Amboseli, maeneo kama Tsavo, hata kule Masaini, kule sehemu za Masai Mara ilikuwa eneo yao, na ndio hata wakati huu unaona wananchi bado wanayoingiza ng'ombe huko.
Mara. Aha.
Maeneo kama Samburu tumeona miaka 99 yameisha kulingana na ile azimio ama mpango ama lease agreement ya wale ambao wako na zile conservancy wako huko.
Aha.
Wananchi wanajua ya kwamba yako karibu kuisha, kwa hiyo wanadai ardhi yao.
Tuje kwenye haya matembezi. Kuna yale ya kwanza uliyafanya. Hivi sasa unajiandaa, leo unaelekea Uingereza jioni, lakini tuzungumzie kwanza nyuma, katika yale matembezi ya nyuma.
Naam. Naam.
Je, kulikuwa na faida yoyote ambayo ilipatikana?
Kwa kweli nikiangazia matembezi ya kwanza yalikuwa ni ya mwaka 2013 na nilikuwa nimeng'atuka kazi ambazo mwenyewe nilizifanya kwa miaka 17 kama mwanasayansi mtafiti wa tembo kwa nchi zaidi ya 21.
Aha. Ndio.
Na kile ambacho kilinifanya niachane na kazi zile ni sababu sisi wanasayansi tunaandika taarifa, tunatoa takwimu, lakini ile ripoti wananchi haifanyiwi kazi.
Haifanyiwi kazi. Ndio.
Sisi wanasayansi sisi tu tunaielewa.
Aha.
Kwa hiyo nikaanza matembezi kutoka Mombasa kuja Nairobi. Na kipindi kile ukikumbuka ya kwamba uwindaji haramu ulikuwa hali ya juu sana, na mwindaji na wale ambao wana
Ndio. Hapa unazungumzia miaka ya 90.
miaka 2013 2013 ndio nilianza matembezi haya.
Aha. Aha.
Na wakati ule sheria ambazo tuko nazo sasa hivi za wanyama wa pori zilikuwa si nzuri sana.
Yeah. Naam.
Manake tulipoteza maaskari wengi sana, jeshi letu la Kenya Wildlife Service. Lakini baada ya matembezi yale nikafika Nairobi na nilishuhudia hata viongozi wa serikali.
Mhm.
Nakumbuka mmoja ambaye ni commissioner mkuu pale Voi aliniambia kwamba ninapoteza muda wangu, sababu aliniambia kulikuwa na tembo milioni 1 maeneo ya Tsavo, ili mradi tu kuna 11,000 peke yake. Kwa hivyo nikapata ile dhana ya kwamba wananchi na kama wananchi hawajui, serikali hawajui tuko na idadi ya tembo wangapi, itabidi basi tufanye kazi nyingi ya kuelimisha. Kwa hiyo matembezi hayo nilipomaliza Nairobi, nikaanza matembezi mengine Masai Mara, Samburu na kufika maeneo ya Mlima Kenya. Mama wa Taifa Bi Margaret Kenyatta alikuja mwenyewe na familia kule Nyeri, na baada ya wewe mwenyewe kujiunga na sisi tulipata umaarufu mkubwa na serikali wakatusikiza, na kupitia pale ndio tumeona sheria zilianza kubadilika sasa.
Mhm.
Mswada ukapelekwa bungeni pale na sasa ukaletwa na ukapitishwa mwaka 2014, na sasa hivi ukipatikana na meno ya tembo faini ni milioni 20 ama kifungo cha maisha.
Aha. Tutakuja baadaye kwenye muda usiokuwa mrefu tuzungumze faida zile ambazo sasa zimepatikana mpaka sasa umeingiwa na motisha na kwenda kufanya matembezi katika jiji la London kule Uingereza. Mtazamaji, kumbuka Jim hapa ni mmoja wa mazingira ambaye anahusika zaidi na utafiti wa huyu mnyama ambaye anajulikana kama tembo ama ukipenda ndovu kumradhi, ambaye katika siku za hivi karibuni, miaka ya hivi karibuni, idadi yao imekuwa ikipungua sana. Mtazamaji, kusema kweli, nimefuatilia sana taarifa hizi ambazo zinahusika na mazingira, sio ya mnyama huyu peke yake, bali wanyama wote, na unakuta kwamba mara nyingi idadi yao iko chini, na mojawapo ya sababu ambazo zinazopelekea kama nilivyokuelezea ni ile hali ya binadamu kuingia katika mazingira ya wanyamapori. Picha unazoziona hivi sasa ni baadhi ya picha ambazo tuliweza kuzipata. Nakumbuka haya makala tuliyafanya katika mbuga ile ya kitaifa ambapo ni ya Masai Mara, na jinsi ambavyo jamii ya Wamasai wanatumiwa katika kuhifadhi mazingira kama haya ya wanyama hawa pori. Kwa mfano hao ni twiga, na karibu sana na hapo mtazamaji kulikuwa na makazi ya wenyeji. Unaona huyo ni duma hapo wapo wakielekea kujaribu kuwinda na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hivi sasa Jimnah yeye anaelekea katika taifa la Uingereza kule, na kama anavyotuelezea pia anaenda kufanya matembezi, na dhumuni la matembezi haya ni kuleta ile umuhimu wa hawa wanyama hapa nchini. Hebu tuzungumzie hili swala la hawa ndo kwenda Uingereza hivi sasa, na ni ujumbe gani unaopeleka kule hasa?
Asante sana.
Naam.
Kulingana na takwimu ambazo tunasema kwa kimombo Elephant Trade Information System, hizo ni soko ambazo ni za shirika moja la CITES ambao wanaangazia kuona soko linaathiri ndovu namna gani.
Aha. Aha. Mkutano wao wa mwisho ulikuwa mwaka huu kule Afrika Kusini.
Naam, ulikuwa mwaka jana, mwaka jana, mwaka jana.
Ndio. Ah, mwaka jana mwisho. Ndio. Samahani.
Sasa baada ya miaka 4 lile kongamano linakuja pamoja, ambalo ni kongamano lote duniani, na wanakuja kuzungumzia hali ya soko ya meno ya tembo, na sio tembo peke yake, bali na wanyama wengine, faru, kuna gozi, kuna kucha, kuna meno,
Ndio. Aha. Kuna ngozi, ndio, ngozi za simba ama kucha zile pia za simba, mikia, ndio.
hata mikia ya wanyama wengine. Kwa hiyo kongamano lile ni la watu ambao mimi mwenyewe ningesema ni watu ambao sio wahifadhi, bali ni watu wa soko, wafanya biashara, ambao tunasema kwa kimombo ni convention CITES.
Aha. Wafanyi biashara. Aha. Na wanajaribu wanajaribu kudhibiti biashara ya kimataifa.
Wao ni kuja, manake Afrika kuna rasilimali nyingi sana.
Aha.
Hapo mwaka 2008 nchi nne Afrika ambayo ni South Africa, Namibia, Botswana, Zimbabwe na Zambia waliweza kupewa nafasi ya kuuza meno ya tembo ambao tunasema lakini kulingana na taratibu zilizoko, tembo wote wa Afrika, nikirudi nyuma kidogo, miaka 89 waliwekwa kwenye mkanda mmoja tunasema Appendix 1.
Kulitolewa muda. Aha. Aha.
Hivyo ni kumaanisha hamna soko.
Aha.
Lakini unaweza ukapewa Appendix 2 kumaanisha kwamba wale tembo, wanyama wale hawaathiriki na soko.
Aha.
Lakini hizi nchi nne walipewa nafasi hiyo ya kwamba wao idadi yao haiathiriki na soko, kumaanisha wanaweza wakauza tembo, na tumeona Zimbabwe wakiuza mpaka tembo wapi?
Uchina.
Sasa kile ambacho kinafanya mimi mwenyewe nifike Marekani, Uingereza samahani, mwaka 2013 nilitembea kule Marekani, ni sababu nchi ya Uingereza ni ya pili duniani.
Ndio. Uingereza.
Samahani, wao ndio wako na soko kubwa sana.
Aha.
Kuanzia mwezi wa 10 na mpaka Disemba sasa ambao tunaingia hiyo kesho, kumekuwa na mazungumzo mengi sana kwa serikali ya Uingereza.
Aha.
Manake wako kwenye harakati za kumaliza soko lile la meno ya tembo ukipenda. Na kwa hiyo mimi nikaona ni vyema niongeze serikali ya Uingereza nguvu ili tuongee kwa sauti kubwa na tuwaonyeshe sisi wa Afrika tumefika huku.
Aha.
Hivi leo tunaongea, watu wangu wamefika kule na wamepokelewa na ubalozi wetu na tunawashukuru.
Aha.
Ili kesho nifikapo kule nitakuwa na wadau na vile vile conference ya vyombo vya habari kule, sababu tunataka kuwapea nguvu watu wa Uingereza ili waseme kwa sauti moja ya kwamba wanamaliza soko ya tembo.
Aha. Tumalizie ujumbe wako kwa Wakenya na ulimwengu mzima, hasa wale wapenzi wa mazingira, dakika moja tu ambayo imesalia.
Nataka kusema hivi, tumekuwa tukisema ya kwamba, na nitasema kwa kimombo, tunasema hivi, the evil man is not the one who is killing the elephant, but the evil man is the one who is wearing the ivory.
Aha.
Sababu mwenye kuua tembo kule mashinani anaua tembo sababu ya labda 10,000, na tumeona hivyo.
Ndio.
Lakini mwenye kuvaa bango moja tunaona ni kama dola milioni 1, dola milioni 4 samahani. Earring moja ni dola 400.
Aha.
Dola hii ni pande hii nyingine dola 400. Hiyo ni kama dola ngapi? 1,000.
Aha.
Kwa hiyo yule ambaye ni katili mkuu ni yule mwenye anavaa meno ya tembo.
Herini ya tembo.
Naam.
Asante sana Jean Nyamu, tunakutakia kila laheri katika safari hii na kampeni yako katika kuelezea ulimwengu kwamba hii biashara inastahili isimamishwe mara moja, na wakati wanapofanya hivyo, labda pia waangazie zaidi uhifadhi wa mazingira, wasio mnyama tembo peke yake, bali wanyama wote. Nenda ukatuwakilisha na tunakutakia kila laheri. Mtazamaji, kufikia hapa hatuna la ziada.
Asante.
Asante sana kwa taarifa zetu za mbiu ya KTN alasiri hii, ambapo tulikuwa tunaangazia kwenye sehemu yetu ya pili masuala ya mazingira ama uhifadhi wa mazingira hususan ya wanyamapori. Mimi naitwa Ali Manzu. Kwenye muda usiokuwa mrefu mwanahabari mwenzangu Hassan Juma anachukua usukani katika kipindi cha Zilizala Viwanjani, ikiangalia michezo na matokeo ya mechi mbalimbali katika ulimwengu wa michezo. Tukutane tena kuanzia saa 1 kamili kwa taarifa zaidi kwenye KTN Leo. Endelea kuwa nasi.